Na mstari wa 7.
Ikigabane cya 4 umurongo w'indwi.
Ni hapo tulipo leo, tutagusia verse moja tu, 7 tutasoma.
Aho niho turi uyu munsi, tuza kuvuga umurongo umwe gusa,
Tutaanzia kumoja mpaka 7, lakini sisi tutakazia 7 tu.
guhera ku murongo umwe gushika ku ndwi, ariko tuvuga ku ndwi cyane cyane.
Karibu, tutasimama kanisa lote kwa kuheshimu neno la Bwana.
Kaze turahaguruka twese mu kubaha ijambo ry'Imana.
Yakobo sura yake ya 4 na mstari wa 7.
Yakobo ikigabane cya 4 umurongo w'indwi.
Aha.
Sura yake ya 4 na mstari wa 7.
Ndio.
Tunasoma kwa uwezo wa jina la Yesu.
Amen.
Basi mtiini Mungu.
Basi tutaanzia kumoja, utaanzia 1 mpaka 7, lakini tutakazia 7.
Moja.
1.
Vita vyatoka wapi?
Vita vyatoka wapi?
Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi?
Na mapigano kati yenu yatoka wapi?
Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu?
Si humu katika tamaa zenu zifanyavyo vita katika viungo vyenu?
Mwatamani wala hamna kitu,
Mwatamani wala hamna kitu,
mwaua na kuona wivu
mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata,
wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana
mwafanya vita na kupigana
wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi.
wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi.
Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya,
Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mnaomba vibaya,
ili mvitumie kwa tamaa zenu.
ili mtumie tamaa zenu.
Enyi wazinzi,
Enyi wazinzi,
hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa rafiki wa Mungu?
hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui za Mungu?
Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia
Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia
hujifanya kuwa adui wa Mungu.
hujifanya mara moja kuwa adui wa Mungu.
Au mwazani ya kwamba maandiko yasema bure,
Au mwazani ya kwamba maandiko yasema bure,
huyo Roho akae ndani yetu
huyu Roho akae ndani yetu
hututamani kiasi cha kuona wivu,
hututamani kiasi cha kuona wivu,
lakini hutujalia sisi neema iliyozidi.
lakini hutujalia sisi neema iliyozidi.
Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao,
Kwa hiyo husema, Mungu wapinga wajukuzao,
bali huwapa neema wanyenyekevu.
bali wapa neema wanyenyekevu.
Basi 7.
Ngapi hiyo? 7.
Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia.
Basi mtiini Mungu, mpinge shetani, naye atawakimbia.
Amen.
Amen. Tupigie neno la Mungu makofi, neno nzuri.
Dukomere ijambo ry'Imana amashyi.
Tutaona kama mwa hii verse ya 7
Turaraba muri umurongo w'indwi
kuanzia 1 hadi 6 inafungiwa ndani.
guhera kuri 1 gushika 6, vyose birafatikanije.
Anasema mtii Mungu,
Avuze ati mwumvire Imana, mwumvire Imana,
mtii Mungu na mpinge shetani,
hama mumugwanye shetani, nawe azobahunga.
naye atakimbia mbali nanyi. Kutii ni nini?
Kumvira ni ukuvuga iki?
Kutii ni kutembea chini ya uongozi wa,
Kumvira ni ukugendera mu burongozi bwa,
ni kutembea kwa sauti ya,
ni ukugendera mu ijwi rya,
ni kutembea kwa sheria za,
ni ukugendera mu bugombe bwa,
ni kutembea chini ya uongozi wa.
ni ukugendera munsi y'uburongozi bwa.
Hiyo inaitwa kutii.
Ivyo vyitwa kumvira.
Ninasikia sauti,
Numvise ijwi,
ninaitembelea jinsi ilivyosema,
ndarigendeye nk'uko ryambwiye,
ninapokea sheria,
nakiriye ibwirizwa,
naiweka kwa matendo jinsi ilivyosema.
nciye ndabigendera nk'uko ryabivuze.
Hiyo inaitwa kutii.
Uko kwitwa kumvira.
Mtumishi wa Mungu Yakobo
Umukozi w'Imana Yakobo yandikiye ishengero
anaandikia kanisa, anasema mtii Mungu.
avuga ati mwumvire Imana.
Juu ya nini wamtii Mungu?
Kubera iki mwumvira Imana?
Juu Mungu iko juu ya wote,
Kubera Imana iri hejuru ya bose, irazi byose, ifise inguvu zose, iragororotse, ni nyeranda.
anajua yote, ana nguvu zote, ni mkamilifu, ni mtakatifu. Maisha yetu yanategemea yeye.
Ubuzima bwacu bwizeyeyo.
Ni katika yeye tuna vyote.
Ni muri yo niho dufise byose,
Ni katika yeye tunajua kesho.
ni muri yo niho tuzi kazoza,
Ni katika yeye tuna uzima wa milele.
niyo muri yo niho dufise ubugingo budashira.
Ndio maana Yakobo alisema mtii Mungu,
Niyo mpamvu Yakobo yavuze ati umvira Imana, amabwirizwa yayo ni meza,
sheria zake ni njema,
Ijwi ryayo ridutwara ahantu heza.
Lakini mtu kama hatii,
Ariko iyo umuntu atumviye, abagwanije, abagararije, aba yanse.
anapinga, anaasi, anakataa. Hiyo ndio tofauti ya kutii.
Ibyo nivyo bitandukanye no kumvira.
Kama sitii maana yake ninapinga.
Ni ukuvuga umuntu atumviye aba yanse.
Kama sitii maana yake ninaasi.
Numviye mbagararije,
Kama sitii maana yake nakataa.
numviye mba ndavyanse,
Kama sitii maana yake nakamata mwelekeo wangu.
numviye mba nciye mu nzira nigombeye,
Kama sitii maana yake sitaki vyako, napenda vyako.
ntumviye simbashatse ibyawe, mbashaka ibyanjye.
Hiyo ndio maana ya kusitotii.
Iyo niyo sobanuro yo kutumvira.
Amen.
Amena.
Lakini Mungu ndani yake
Ariko Imana muri yo
tuna vyote.
dufise byose.
Kama upo leo
Namba uhari uyu munsi ni kubera Imana.
ni juu ya Mungu. Kama ulifanya tambo
Nimba wateye intambwe ni kubera Imana.
ni juu ya Mungu. Kama ulishinda nyakati ngumu
Nimba waranesheje ibihe bigoye ni kubera Imana.
ni juu ya Mungu. Kama ulitambuka mauti
Namba wararenganijwe urupfu ni kubera Imana.
ni juu ya Mungu. Kama ulishinda vita mwaka jana
Nimba wanesheje intambara mu mwaka uheze ni kubera Imana.
ni juu ya Mungu. Kama unaweza kuwa na ushuhuda saa hizi
Nimba wagira intahe muri uyu mwanya ni kubera Imana.
ni juu ya Mungu. Lakini huyu Mungu anapenda tena uende zaidi.
Ariko rero Imana ishaka ugende gusumbaho,
Lakini pamoja na kwenda zaidi,
ariko hamwe no gushika kure,
yeye ni kiongozi mwema.
wewe ni umurongozi mwiza.
Kwenye nakupeleka ni pazuri.
Iyo ariko arakujyana ni heza.
Na hapendi uishie hapo, anapenda uende zaidi.
Nashaka ugarukire ngaha, ashaka ubandanye,
Lakini anapenda umtii.
ariko agomba umwumvire, wumvire ijwi ryiwe, wumvire ijambo ryayo, wumvire uburongozi bwayo.
Utii sauti yake, utii neno lake, tii uongozi wake. Hiyo itafanya uende zaidi.
Ivyo bizotuma ushika kure.
Amen.
Amen.
Mwanadamu anaona hapa.
Umwana w'umuntu abona ngaha.
Napenda kusema saa hizi, kesho hatujui.
Uyu munsi turawubona, ariko ejo ntituzi bizoba.
Amen.
Amen.
Mtu mmoja ndio anapenda kusema hivi, natoa mfano kisha naendelea.
Umuntu umwe niwe akunda kuvuga uku, ntanze akarorero hama mbandanye.
Anasema kenye hakiko ndani ya mikono yako
Avuga ati ikintu kitari mu biganza byawe ntugitegurire umugambi.
usikipangie mpango. Si ndio sisi wanasemaga?
Siko bavuga.
Unasema uko na uhakika kabisa, unasema mimi nina uhakika saa fulani nitakamata, nitakuta.
We uvuga uti je mfite icyemezo mu mwanya kanaka nzofata,
Lakini nafika ile saa ule mtu anakuambia haikuwezekana.
ariko hageze ujya mwanya umuntu acabwira ati ntibyakunze.
Wewe ndio unasema kama itakuwa,
We niwe wavuze ko bizoba,
lakini Mungu anajua kama haiwezi kuwa.
ariko Imana irazi ko bidashobora kuba.
Huyu mwenye anajua saa hizi na saa zijazo
Ubu rero azi umunsi w'umwanya akamenya n'ejo,
ni wa ajabu sana kuliko mimi na kuliko wewe.
arakomeye rwose gusumba jewe nawe.
Huyu ni Mungu asiyegeuka.
Uyu ni Imana idahinduka,
Akikupangia jambo njema,
iguteguriye ikintu cyiza, naho isi yokwanga kirya ciwawe kizoshika, naho ibintu byose vyohinduka icyo kintu kizoba.
hata dunia igeuke, hilo jambo litafika tu. Hata vitu vibadilike, hilo jambo litatokea tu. Juu ya nini? Wewe unaona mazingira, lakini yeye anaangalia alichokisema.
Kubera iki? Wowe ubona ibigukikuje, ariko waraba icyo yavuze kandi akagiherekeza kugira gishike.
Tena anakisindikiza juu ni kweli. Salimia ndugu yako, mwambie kenye anasema Mungu ni kweli.
Ngo ramutsa mugenzi wawe umubwire uti Imana ni ukuri.
Wewe unaweza kunidanganya, lakini kenye Mungu anasema hakiwezi kudanganya, lazima kitokee.
Wowe urashobora kumpenda, ariko icyo Imana ivuze ntigishobora guhinduka, itegeko gishike.
Huyu Mungu ni wa kutii.
Iyi Mana niyo kumvirwa.
Mtii Mungu, mtii Mungu, kuwa ndani ya Mungu, baki ndani ya Mungu, kaa ndani ya Mungu, ishi ndani ya Mungu, tembea katika Mungu.
Umvira Imana, umvira Imana, uraba Imana, guma mu Mana, icara mu Mana, ba mu Mana, gendana n'Imana.
Nje ya Mungu kuna upinzani.
Hanze y'Imana hari ukugwanya,
Kuna mtu hapendi ufanye hatua.
hari umuntu adashaka utera intambwe.
Kazi yake ni kuporomoshana.
Igikorwa ciwe no kumanutsanya, igikorwa ciwe no kuzana indwara,
Kazi yake ni kuleta magonjwa. Kazi yake ni kuleta matusi kwa maisha yetu.
igikorwa ciwe no kuzana ibitutsi ku buzima bwawe, igikorwa ciwe no kuduca intege,
Kazi yake ni kutuzoofisha. Kazi yake ni kupenda tupate